Huko Jangwani huko kumewaka moto, hatimaye wanayanga rasmi wapata uhai fulani hivi kuhusiana na kurejea kwa aliyekuwa msemaji wao wa zamani, namzungumzia Jerry Muro. Uhai umerejea tena Jangwani. Mimi naitwa Eid Mola, karibu kwenye ule uchambuzi yakinifu kuhusiana na sakata hili na nini ambacho kimekwenda kuzungumzwa katika huo mkutano wa waandishi wa habari ambapo ulifanyika majira ya saa 5 asubuhi, lakini yote ni ilikuwa ni kumtambulisha rasmi tena Jerry Muro na ujio wake umeletwa na vitu gani? Karibu kuweza kuvifahamu zaidi. Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu ya kutosha kutoka kwao MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando. Moja kwa moja twende tukafahamu leo Jangwani kimetokea kitu gani. Majira ya saa 5 mabingwa wa kihistoria Young Africans waliitisha mkutano na waandishi wa habari za kimichezo kuhusiana na mkutano ambao ulimtambulisha rasmi na upya tena Jerry Muro ambaye alikuwa ni msemaji wa zamani wa klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Baada ya Jerry Muro kutambulishwa rasmi, vilizungumzwa vitu vingi vingi sana katika huo mkutano wa waandishi wa habari, lakini mengi zaidi ni kuhusiana na mwenendo mzima wa wanayanga pamoja na klabu yao kwa ujumla kupata matokeo, lakini pia kuifikisha Young Africans mbali zaidi. Lakini pia Jerry Muro baada ya hayo amezungumza mengi sana kuhusiana na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, namzungumzia Haji Manara. Lakini pia hakumzungumzia Manara tu, ameizungumzia mpaka klabu ya Simba pamoja na mwekezaji wao Mo Dewji. Karibu kuweza kufahamu vimezungumzwa nini na Jerry Muro. Moja kwa moja Jerry Muro alizungumza vitu vingi sana katika huo mkutano wa waandishi wa habari, lakini moja kwa moja alizungumza kuhusiana na Haji Manara. Ameonekana Jerry Muro hapendezwi na matukio ambayo anafanya Haji Manara, hususan yale ambayo anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na matokeo ya Yanga, kuibadilisha jina Yanga kuiita Gongowazi, Mbute Mbute, majina ambayo hayafanani na hiyo klabu. Sasa Jerry Muro, moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapa ni ameonekana kwamba hakuvutiwa na haya maneno ya Haji Manara kufikia hatua mpaka kuzungumza vitu vingine ambavyo sidhani mwanamichezo kama ulikuwa unavifahamu. Jerry Muro, moja kati ya maneno ambayo amezungumza kuhusiana na kutopendezwa katika posti za Haji Manara kuisema Young Africans ni kwamba amesema Haji Yanga ilishampigia sana kifua na kumtetea Haji Manara. Sasa je, kwa nini hayaoni haya? Lakini pia mbona asemi ile pesa ambayo mimi nilimpa akaenda kutibu macho yake India? Hayo yote hayazungumzi. Anachokiangalia yeye ni kuisema Young Africans. Moja kwa moja maneno haya yametoka kwa Jerry Muro kwamba yeye alishawahi kumpatia pesa kuelekea huko India kumtibu macho. Lakini ukiachana na hayo, Young Africans ilishawahi kumkingia kifua na kumtetea katika masala tofauti tofauti haya haya ya kimichezo. Je, kwa nini hayasemi hayo? Maneno ambayo anayasema ni kuichafua Young Africans. Jerry Muro ameonekana kutopendezwa zaidi na hili tukio ambalo amelifanya Haji Manara. Lakini pia amezungumzia mchezo wa kesho ambapo Young Africans wataingia dimbani katika michuano ya kombe la shirikisho, anazungumzia Azam Sports Federation Cup ambapo Young Africans watacheza na Gwambina Football Club. Hii haikuwa tatizo kwa Young Africans kucheza na Gwambina, lakini Jerry Muro ameendelea kuzungumza zaidi na zaidi kwamba bosi wa timu ya Gwambina Football Club ni kwamba ana ukaribu sana na Simba Sports Club, na moja kwa moja inaonekana kwamba labda matokeo yanapangwa na bosi wa Gwambina pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imekaaje mwanamichezo? Ni kwamba amemwambia bosi wa Gwambina FC kwamba achana na ukaribu na Simba, utapotea, kwa sababu ukiwa nao karibu hao mwisho wa siku wanakutumia na baadaye kukuacha kwenye mataa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amezungumza Jerry Muro baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchezo wa kesho. Lakini alitoa ahadi zake kwamba zamani ilikuwa ni tarehe 8, akasema kwamba Young Africans aliahidi kwamba tarehe 8 itashinda goli 8 na ikashinda goli 8. Lakini tarehe 4 ilicheza na JKT wakasema watashinda goli 4, lakini Young Africans ikashinda kweli goli 4. Sasa yeye amesema ni nabii, na nabii akizungumza anasema kauli yake haipingwi, kutokana na maneno ya Jerry Muro kwamba yeye ni nabii na maneno ya nabii siku zote hayapingwi. Kwa hiyo Atakachokizungumza JERRY Muro kuhusiana na matokeo ya Yanga inabidi uyaamini, kwa sababu yeye tayari amekosha kujiita nabii kwamba Young Africans itaenda kupata ushindi, na amesema ushindi mchache basi ni goli 3 goli 4. Huo ni ushindi mchache kwa Young Africans, lakini mpira mwingi ushindi mkubwa basi ni bao 9 10 hivi ndio mpira unadunda, lakini sio kwa mechi ya kesho na sio kwa Young Africans. Hayo ni maneno ya JERRY Muro kwamba ndio mpira unadunda, lakini sio kwa mechi ya kesho ya Young Africans pamoja na Gwambina Football Club. Lakini pia amezungumza kuhusu uchawi. Uchawi kivipi? JERRY Muro bana amesema yeye haamini sana kwenye masala ya uchawi, lakini hao ambao wanaamini uchawi basi moja kwa moja wamewaambia kwamba Yanga mnarogwa, Young Africans bwana mnarogwa kuhusiana na swala zima la kupata matokeo. Kwa hiyo amezungumza kwamba mechi ya kesho Young Africans pamoja na Gwambina, mapema kabisa viongozi wataenda kulinda uwanja ili kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo huo. Kwa hiyo uwanja utaanza kulindwa mapema kabisa ili kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo linakwenda kutokea katika mchezo huo. Kwa hiyo yoyote ambaye anaenda kufanya hilo tukio, JERRY Muro amesema kwamba watabainika hivi karibuni, na haijalishi wewe ni mwana Simba, wewe ni mwana Yanga, wewe ni mwana Azam, kama ukigundulika, hata kama una cheo gani, basi wao watakuanika hadharani. Kwa hiyo habari ni kwamba JERRY Muro amesema kwamba uwanja unakwenda kulindwa kwenye ulinzi wa hali ya juu na wanayanga, kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Lakini pia ameendelea kutupa kidongo kwa Simba Sports Club kwamba ifikie hatua jamani, hawa wana Simba wabadilishe hata mwekezaji. Sasa sijajua kwa nini, lakini kila kitu kinazungumzwa kwenye mikataba. Na amesema kwamba Yanga ilikuwa ina Yusuf Manji, lakini baadaye aliachia ngazi Yusuf Manji, wakaja watu wengine. Lakini amesema sasa hivi tunasikia tu Mo, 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 na haijulikani Mo ataiachia lini klabu ya Simba. Kwa hiyo ifikie hatua basi hata wabadilishe bosi, kwa sababu huyo msemaji wa Simba naye Haji Manara ni mmoja kati ya wasemaji ambao wamekaa sana katika klabu ya Simba. Ifikie hatua basi amwachie naye mtu mwingine, kwa sababu akiachia hiyo klabu anasema kwamba hadhani kwamba ataenda kufanya kazi nyingine, kwa sababu kitu ambacho amemzidi JERRY Muro Haji Manara ni kuhusiana na kufundisha madrasa. Hivi ni kweli Haji Manara ana elimu ya kufundisha madrasa? Hayo ni maneno ya JERRY Muro. Amesema kwamba elimu ya madrasa yuko vizuri sana Haji Manara. Kwa hiyo hebu ifikie hatua basi awaachie wengine waendelee kuisemea klabu ya Simba, au yeye ni msekure wa Simba Sports Club? Hatujui, lakini hayo ni maneno ya JERRY Muro. Au itakuwa yeye ni msekure wa Simba? Mbona anaing'ang'ania timu hivi? Ifikie hatua Manara amwachie kijiti mtu mwingine kama yeye alivyofanya kumwachia Antonio NUGAZ, kwamba aliondoka, alikuwa msemaji JERRY Muro, lakini baadaye alimwachia kijiti Antonio NUGAZ. Lakini pia amekanusha taarifa za kusema kwamba yeye amekuja Young Africans kama msemaji wa timu. Hapana, la hasha, si hivyo. JERRY Muro amesema kwamba yeye amekuja Yanga kama shabiki, kama mwanachama tu, kama kiongozi mstaafu. Tumeelewana uzuri hapo? Yeye ni mwanachama, yeye ni shabiki, yeye ni kiongozi mstaafu. Kwa hiyo katika usemaji atakuwepo, katika kuiongoza Yanga katika masala tofauti tofauti atakuwepo, lakini nafasi ya msemaji bado imesalia pale pale kwa Antonio NUGAZ. Lakini pia ameendelea kuzungumza sakata la yeye la Antonio NUGAZ kupigana katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Young Africans alipata sare ya bila kufungana, huku baada ya mchezo huo kumalizika ikaonekana mshabiki mmoja alitaka kumuibia kwa maneno ya Antonio NUGAZ na baadaye kuanzisha vurugu zile. Na moja kwa moja JERRY Muro ameenda kuzungumza kitu hiki kwamba yeye hakuona ubaya kwa Antonio NUGAZ kugombana vile, kwa sababu Antonio NUGAZ akipigana anaipigania Yanga, hajipiganii yeye, anawapigania wananchi. Kwa hiyo swala la Coastal Union katika ule mchezo ambao ulifanyika Tanga waliweke pembeni. Yanga rasmi inaanza kutazamwa kesho katika mchezo wa shirikisho, na atakachokizungumza yeye basi moja kwa moja inabidi kiaminike, kwa sababu amesema nabii amerejea na amekuja kuuthibitishia ulimwengu, Afrika na Tanzania kwa ujumla kwamba sasa moto umewaka na kazi inaenda kuanza upya. Je, Haji Manara atakwenda kudisi hivi vitu ambavyo vimezungumzwa hapa, kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa kwa undani zaidi. Labda mwanamichezo hukuwa unafahamu kwamba JERRY MURO anasema alishawahi kumpa pesa Haji Manara ili aende India kwa ajili ya kujitibu macho yake. Lakini pia nafasi ya uongozi bado imebaki pale pale kwa Antonio NUGAZ, huku afisa habari pia bado amebaki Hassan Bumbuli. Kwa hiyo yeye ni mwanachama tu, yeye ni kiongozi mstaafu na ataendelea kuiongoza Young Africans kwa sababu ya ukuu wa wilaya umemkuta yeye tayari ni Yanga. Kwa hiyo hawezi kuiacha Yanga, na ikumbuke kwamba yeye amesema ni kiongozi. Kwa hiyo Haji Manara akiongea maneno ambayo ya kumvunjia heshima Mheshimiwa JERRY MURO, amesema saa 48 zitamhusu kweli kweli. Kwa hiyo inabidi ajiangalie. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza JERRY MURO ni kuhusiana na kuisema Simba Sports Club kwamba sasa hivi wanayanga wasishangae sana hii miaka mitatu minne kwa Simba kuchukua ubingwa. Ikumbukwe kwamba Young Africans walishafanya hivyo na ni moja kati ya timu ambazo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio inaongoza kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi, ubingwa wa ligi kuu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia Young Africans ni timu ya wananchi. Lakini pia amesema kwamba hii Simba ambayo tunaiangalia sasa hivi ambayo inachukua makombe mengi na tunaiangalia ikiwa ni timu bora, bado yeye kwake anaiona ni timu ya kawaida kwa sababu takribani miaka 4 hawaijui ndege wana Simba. Maneno ya JERRY MURO kwamba walikuwa wanapanda Yutong tu, hawajawahi hata kupanda ndege katika miaka 4 mfululizo. Hivi ni kweli? Haya, mimi sifahamu, lakini ni kuhusiana na mbio za ubingwa. Lakini pia ameendelea kuiambia kwamba Simba sasa hivi watu wasishangae kwamba inachukua makombe katika hii misimu mitatu, miaka mitatu, kwamba aliiambia kwamba Simba ilishawahi kukaa miaka 4 hawajawahi kupanda ndege, lakini Young Africans walishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo isishangae sana, isishangalie sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kukaa miaka mitatu hii kuchukua ubingwa. Kwa Young Africans washafanya sana hayo mambo, kwamba Simba ilikaa takriban miaka 4 hawajawahi kupanda ndege, walikuwa wanapanda Yutong tu. Haya ni maneno kuelekea Simba Sports Club. Lakini yote haya yamekuja baada ya mchezo ambao unafuata hapo mbele Machi 8, 2020, ni mchezo wa raundi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara VPL, ambapo Young Africans watakuwa nyumbani, kwa sababu katika mchezo wa kwanza Yanga alikuwa ugenini ambapo sare ya bao 2-2. Sasa mchezo ambao unafuata Machi 8, Young Africans anakuwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club. Lakini bado hajazungumza kiundani zaidi mchezo huo utakuwaje zaidi na zaidi, tutaenda kufahamu hapo baadaye. Lakini pia amezungumza kuhusiana na swala la wachezaji wa Young Africans kwamba wote hawa watafanyiwa ukaguzi kiundani zaidi kwa wanachama, lakini pia wachezaji wa Young Africans watakaguliwa, labda inawezekana kuna msaliti katika hiyo timu, na akibainika basi moja kwa moja anaanikwa wazi, hata kama anashirikiana na watu ambao ni wakubwa. Ameiambia bodi ya ligi, ameiambia TFF, lakini pia ameiambia Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi kwamba yoyote ambaye atabainika kufanya hujuma ambazo zisizofaa, basi moja kwa moja swala hili halitafumbiwa macho. Hayo ni maneno ya JERRY MURO katika mkutano na waandishi wa habari. Na ikumbuke kwamba mwanamichezo inabidi ufahamu yeye sio msemaji, ila amekuja kama mwanachama tu wa kawaida. Lakini moja kati ya maneno ambayo amesema kwamba Haji Manara inabidi atengeneze heshima kwa JERRY MURO. Kama ikifikia hatua basi atamkosea heshima, yeye ni kiongozi, yeye ni mkuu wa wilaya, saa 48 zitamuhusu. Hizo ni siku mbili kwamba atalala ndani saa 48. Lakini pia kuhusiana na uongozi, hebu tupeane nafasi kidogo, kwa sababu wana Yanga tunaona pale akitoka kiongozi huyu basi anafuata kiongozi huyu, akitoka kiongozi huyu, lakini kwa Simba anasema imekuwa ni tofauti kidogo. Haya, mimi nitajaribu kumtafuta JERRY MURO na kuendelea kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na mwenendo mzima wa Young Africans, lakini amesema kwamba mchezo wa kesho inabidi tuutoe kwa sababu Young Africans wao tayari wamekwisha shinda, na ushindi mdogo ni bao 4 au 3, ila ushindi mkubwa ni bao 9 au 10. Hiyo ni football au itakuwa ni nini? Ila amesema mpira unadunda, ila sio kwa Young Africans. Sports updates ya SamMisago TV nimekuletea mimi hapa mwana michezo wako Eid Mola, nguvu ya kutosha kutoka kwao MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Hakikisha tu unapakua app ya MBet ili kuweza kubashiri bila mipaka. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Usisahau UEFA Champions League nayo inaendelea. Barcelona, Real Madrid, Juventus, Napoli, wote hawa watakuwa dimbani. Hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa kwenye michuano hii ya mabingwa barani Ulaya. Usisahau Hazard hayupo, kwa hiyo either umfuate Pep Guardiola au umfuate Zinedine Zidane, chaguo ni lako. Make sure unakuwa bingwa kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. See you next time.